Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla hatujaanza darasa yetu tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waloharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, na wale waliotuhusia dua Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia yao, amin amin. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu, radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, amin amin amin. Leo tutagusia masala matatu. Masala ya kwanza yanayofungamana na siku ya Arafa. Hatuko kukuelezea Arafa lini, fanya hata yeo shauri yako, lakini Arafa ufanye nini? Hilo ndo tutakao. Utafanya lini? Shauri yako. Usije ukaniambia lakini ustadhi la ikraha, taua mwenyewe. Masala ya pili, Idi. Idi, siku ya Idi, nini chatakiwa tukifanye? Masala ya tatu ni nini udhiya? Na hapa ndo nitabasic kwenye udhiya. Arafa takriban wanazuoni kila aloizungumzia wametuzungumzia Arafa ni mwezi 9 wa mfungo tatu. Ni lini? Wewe ulizia hisabu ule umpendao kumuuliza. Hii ni Arafa, ni siku tukufu sana, ni siku takatifu sana, ni siku kubwa sana, yatosha kuwa ndio siku katika mwaka, ndiyo siku, sikiliza kwa makini, siku katika mwaka Mwenyezi Mungu hujiproud na waja wake peke yake. Huambia malaika, mmewaona waja wangu? Jauni shu'than ghubra, wamenijia mimi na vumbi. Masikitiko, utaona kuna baadhi ya watu tena wanaume kule Arafa saa zote nkutoa zitana wakajitana, he, wewe mwanamume wewe. Hadithi yatuambia alhajju ash'atha akhbar, mwenye kuhiji ni mtu ambaye kwamba hana nafasi ya kuangalia naingia uchafu inchafuka. Umeambiwa kusudiva nyeupe, lakini usiwe na hamu itachafuka au haichafuki. Na Mwenyezi Mungu katika prouding yake anaojiproud kuambia malaika, waangalieni waja wangu, jauni shu'than ghubra, wamekuja kwangu hata nafasi ya kuchana nyele hawana, ghubra, wote vumbi. Lengo na madhumuni, lengo na madhumuni ni kunililia mimi na kuniomba msamaha mimi. Arafa ni siku twatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha.
Arafa ni siku ambayo kwamba twataka tuzidi kuji introduce kwa Mola wetu. Imeitwa yaumu Arafa, yani ni siku ya mja kujijulisha kwa nani? Kwa Allah. Ajijulisha na mambo gani? Ajijulisha na upungufu wake na kasoro zake na udhalilifu wake na unyonge wake. Sio wewe. Walillahi almathalul a'la. Ikiwa wataka kwenda kujijulisha kwa president, unajua mimi wewe, mimi ndiye yule mzee, mimi ndiye mzee, si ndio? Na huyu ni kiumbe tu, pamdhalilikia keshole, akimaliza muhula wake, licha kumnyenyekea, hata akikwambia nasikia bwana una birthday yako nitakuja, mwambie pole, usije, sina nafasi. Nasikia una harusi ya mtoto wako, mtoto wangu anaolewa, ushatoa kadi, shamalizika. Na wewe yana ulikuwa watamani kumwalika. Sasa hapa uko mbele ya Mola wako, hapa ndipo yataka, hakuna masala ya kujifanya. Wajua waweza ukaenda kwa kiongozi ukajifanya, si wataka lako, si wataka lako, ukajifanya, ukitoka ushamtia kidole, yani kidole cha macho, yani ushamfinika finika lako wewe ushafanya nini? Ushalipata, au sio? Unamsifu sifu pale, unampaka paka, ukisha kupata lako nini yako yameshakuwa. Lakini la, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kupaka na mafuta, ni ukweli, wadhihirisha ukweli. Ya Rab, yote niloyafanya sina na hakuna wa kunifutia ila ni wewe ya Rab. Au mlilie, hunaka tuskabul abarat, hapo ndipo kwatiririshwa matozi. Kwa kadri unavolia ndivyo kadri Mwenyezi Mungu anavyokusikitikia. Haya ustadhi, maelezo mazuri. Sisi hatuko Arafa kweli, hatuko Arafa kama sehemu, hatuko chini ya Mola wa Arafa. Sisi hatuko Arafa kama sehemu, lakini je, hatuko katika ufalume wa Mola wa Arafa? Wale Mola wa mliliao ndiye Mola huyu huyu ambao sisi tumuhitajia. Mlilie pale uliopo. Inna aqwaman fil Madina, Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, kuna watu wako Madina, ma qata'na shi'ban wala sirna wadiyan, hatutembei kwenye kichochoro chochote wala kwenye kona kona yoyote, illa wahum maana, ila wao wangaka wako mjini, sisi tuko safarini na wao wako pamoja na sisi. Habasahumul udhra, tatizo wao wana udhuru ndo wasije. Sidhani hapa kwenye darasa hili langu, sawa aliyoko msikitini au wafuatiliao, kwamba kuna mtu hana hamu ya angekuweko Arafa siku ya Arafa. Twatamani kila siku, kila mwaka Mwenyezi Mungu atatufungulia, atuondolee hili janga na atupe hatua inshallah. Mlilie, isikupinge wewe masafa. Shuhudul masafa afa, kushuhudilia mi siko Arafa, lakini unaye Mola wa Arafa. Mlilie. Ndipo pale tukakuelezea usivundike moyo kwa kuwa uko mbali na Alkaba, jengeka moyo kwa kuwa uko karibu na Mola wa Alkaba. Muhimu si kuwekwa kwenye Alkaba, muhimu kuwa waambiwa siku zote ni uzuri kuwa karibu na umpendaye, lakini ni muhimu kuwa ndani ya moyo wa umpendaye. Mmoja yuakaa na mpenzi wake tu wakaa, lakini ule mpenzi moyoni kuna mwingine, na mmoja yeye uko Amerika, huyu uko huku, lakini huyu moyoni mwake uko huyu na huyu moyoni mwake. Bora ni wapi katika hao wawili? Alioko moyoni. Kwa hiyo usife moyo kwa kuwa huko Maka, lakini Mola wa Maka je, huko? Na yeye amesema wa huwa aqrabu ilaikum min hablil. Ni kweli yeye amesema yuko karibu. Je, wewe wahisi uko karibu na yeye? Haya, Arafa yaja, Arafa yaja.
Vipi utajitambulisha kwake yeye? Na Arafa tumepewa maelezo kabla ya Arafa. Kuna usiku wa kufuatia kesho. Kila kitu kina maandalizi. Ule usiku wa kesho ni Arafa, waitwa Lailatu Tarwiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikikita kambi siku ile mwezi wa 8 kupambaukia mwezi 9 Mina. Ule usiku dua ni mustajab. Usiku kama ule ukiomba dua, dua hutakabaliwa. Patiliza. Sote tuna haja. Kama huna haja, inuka kwa haja za wendani wako. Kama huna matatizo, inuka kwa matatizo ya wenzako. Na hata kama unayo, alhamdulillah, yahdikumullah wa yuslih balakum. Hata kama wewe huna matatizo na hata kama unayo matatizo, ndugu yangu, usijiombee peke yako. Omba wewe na uombe wenzako. Wajua, ukitaka siku zote jambo, ukitaka senti mwambie ya Rabbi, wape wasokuwa na pesa pesa. Usijiombee wewe, wewe waombee wengine tu. Kuna malaika hukwambia walaka mithlu dhalika, na Mungu na wewe akupe. Sio umeombea watu, wewe hukujiombea wewe. Wewe umefanya nini? Umewaombea wenzako. Hata kuna fukaha. Hiyo maana fukaha. Fukaha Kiarabu kiswa cha kutekesha. Sema kulikuwa kuna bwana kabla ya kula na tabia ya na mke wake wakiketi na watoto huomba dua. Sasa katika dua ule mume huomba, ya Rabbi, ambaye ataka mke wa pili, ya Rabbi muozeshe na yeye. Mke wake akamwambia, usiombe dua. Si mimi nena atakaye, mimi sitaki ya Rabbi. Mpewe mwingine. Akamwambia, kuna malaika hukwambia walaka mithlu dhalika, na wewe pia Mungu akupe, sitaki. Mume wangu dua hiyo usiombe. Ye huwaombea watu mwenye mmoja mmoja Mungu ampe. Hakusema ya Rabbi na mimi nipe. Ya Rabbi, mwenye mke mmoja mpe wa pili ya Rabbi, mwenye wawili mpe watatu ya Rabbi, mwenye watatu. Hajasema mimi ya Rabbi nipe. Amewaombea wengine. Mke wake akamwambia usiombe dua hiyo. Kwa nini? Kuna malaika hukwambia walaka mithlu dhalika, na wewe pia Mungu akupe. Umeona? Na dua ya malaika ni makubuli. Kwa hiyo jamanini, tujitahidi. Ile wewe umejua kwa hisabu yako wewe kwamba kesho ni Arafa, kuanzia magharibi ya siku ile, jitahidi na dua. Na siku ya Arafa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, kitu ambacho kwamba ni bora nilokisema mimi na mitume waliokuwa kabla yangu mimi ni kusema la ilaha illa Allah. Ndio wanazuoni wakasema ni uzuri siku ile ya Arafa useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in mara alfu. Takushinda mara alfu. Usome qul huwallahu ahad mara alfu. Hela, hebu jalia hii siku. Wajua usifikirie alfu. Ngojea, kwani mtu akikwambia nitakupa shilingi 1000 utafikiria upewa mzigo? Ha? Sisi wa Kenya, mtu amekwambia bwana ndo na shilingi 1000 nitakukupa, utajiandaa, ngoja ufanya mazoezi nini, nitakupokea shilingi 1000. Shilingi 1000 tukuache mfukoni. Hata huyui kama wewe pengine ukiulizwa una si kumbe mimi na senti hata sina habari. Hata huna habari kama wewe uko na nini. Lakini kwa nini wakati ukiambia mswalie mtume mara alfu, oh, alfu si ile ile alfu tu ulopewa shilingi 1000 ndio hiyo hiyo alfu tu, fanya alfu tu. Tena haswa sisi ukwambia siku hizi mtu akikupa alfu haifiki kokote, ukitoka nayo hapa ukianza kuichenji. Na ubaya wa senti ni uichenji. Fadhali zile za zamani zilikuwa na baraka, zilikuwa za kizungu hazina change, sinema yake moja kwa moja. Za sasa za Kihindi salala, ukianza kuichenji hapa ndo endao huyayuka. Fikirie barafu umeitia kwenye maji ya chumvi. Sasa Lete la ilaha illallah, soma qul huwallahu, waweza kusoma ayatul kursi ni bora siku ile. Mswalie Mtume swalla sallam, fanya mema siku ile, kithirisha katika kufanya mema. Ni siku tukufu sana, haswa baada ya kupinduka jua, kuanzia baada ya dhuhuri. Na hapa kuna nukta poleni, nataka niwafahamishe ili uelewe tofauti ya aliyoko Arafa na anayefunga Arafa. Hivi vitu viwili tofauti. Kuna kufunga Arafa, kuna na kusimama. Mwenye kufunga Arafa lazima aanze saa ngapi? Sikuuliza siku gani. Wewe unataka kufunga Arafa, utaanza saa ngapi kufunga? Alfajiri. Mwenye kusimama Arafa lazima aanze saa ngapi? Baada ya dhuhuri. Je, huyu mwenye tuende kinyume sasa. Huyu mwenye kusimama Arafa akaenda alfajiri mpaka dhuhuri kisha akaenda zake, imeswihi? Je, huyu mwenye kufunga Arafa akaanza kuanzia baada ya dhuhuri kufunga mpaka magharibi, imeswihi? Nataka uelewe kufunga ni kitu tofauti na kusimama vitu, hakuna connection. Imeitwa tu siku ya Arafa. Wewe utaanza wewe kufunga, wewe wafunga siku, wewe wafunga nini? Tuseme kesho ni Arafa, tujalie kesho ni mfano, utafunga ufungi? Utafunga ufungi? Inshallah, sema inshallah utafunga. Utaanza saa ngapi? Alfajiri. Wewe umeanza, je, watu washakwenda Arafa? Bado. Sasa si uongoje wao waende? Wewe ufunga wewe ufunga ukasema hey, leo watu bwana wasimama, lakini watasimama saa ngapi? Huku kusimama Arafa huanza saa ngapi? Baada ya dhuhuri. Kama hujui Arafa, yani wewe nenda saa yoyote kabla ya dhuhuri haihesabiwi, zile time zote hazihesabiwi, ni warm up tu. Kwani wale maplayer wakiwa uwandani ndio umeanza mpira mpaka ile firimbi ile time yake, au sio? Akaona washaanza mpira, usione wako uwandani. Utakuuliza firimbi imelia, haijalia, basi bado ni wako tu uwandani. Sasa kwa nini wewe uanze, wenyewe wa Arafa hawajaanza? Ili nataka uelewe, kufunga ni masala mbali na kusimama. Tuko wanazuoni watuambia, lau sisi tumesimama Arafa tuseme leo tumesimama Arafa, sawa? Kisha tukapata hakika kwamba kumbe leo sio Arafa, Arafa lini? Kesho. Replay. Tutafanya nini? Tutakwenda tena kusimama. Lakini leo kwamba tumefunga leo, waambia ni kesho, hatushafunga sisi, ndio imeshatoka. Tuko hapa. Lakini haya si masala ya ugomvi, haya si masala ya utesi, haya si masala ya kubishana, haya si masala mpaka mtu kukasirikia mtu, huyu watu Arafa juma ngapi? Huyu Arafa awe mwa Jumamosi, mwa Jumapili, mwa Jumatatu, lakini ni mtu wa nne Arafa. Alhamdulillah, sote mwishowe twafunga kusherekea siku gani? Vita mva nini? Na ajabu watakao kugombana ni afungae Jumapili na Jumatatu. Kuna mmoja hakufunga Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu, huyu hamo. Hasa muovu ni upi? Asofunga kabisa na ndo hamo. Siku zote atiwa kwenye zita ni wale wafanyao kheri, yule ambaye hafanyi kabisa hamo. Ni huyu ameanza na Saudia, huyu ameanza na Kenya. Kuna mmoja hataki Ramadhani ya Saudia wala ya Kenya, huyu hupita katikati. Wakati hata sisi uteta, yeye mwenyewe, we yako lini? Mi bado kabisa, bado mwezi mzima. Yako haya jamanini. Yaani utakuta watu wawili uteta nini, huyu leta kunuti, huyu haleti kunuti. Umuza na ule aswali lile haliswali kabisa. Sasa yenu ya afadhali.
Tuko yani huyu leta dua na huyu haleti, na huyu haleti, wao teta. Yule mmoja hata msikitini haingii, hana lolote. Subhanallah, angalia shetani anavyotutezea. Jamani, dini nyepesi. Wewe nipe nafasi katika lile ulionalo makosa, na mimi nikupe nafasi katika lile ninalo makosa, lakini tukubaliane katika yale ambayo kwamba mimi na wewe tukubaliana, basi twende. Tuna mikutano Lamu, wewe waona safari bora ndege, mimi naona safari bora gari. Muhimu tufanye nini? Wewe tumia njia uiwezayo na mimi niache nitumie njia, lakini muhimu tukutane huko basi. Mimi nakubali hii njia itanifikisha, lakini ina tabu, mwisho wa kuisha tafika basi. Wewe mama, mashallah, ukioga huya mai hayakauka uko zako amu, waweza kuoga hapa mai ukafuta amu. Sawa, kilengo tukutane huko. Nafikiri nimegusia kwa mukhtasar siku ya Arafa. Haya, tuje masala ya pili, siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku tukufu sana, ni siku imeadhimisha sana. Haswa hii Idi swala yake ni kubwa kushinda swala ya Idi ya mfungo kwanza, sababu swala ya Idi ya hii imekuja ndani ya Qur'ani, fasalli lirabbika wanhar. Ile Idi ile haikutajwa swala yake, imetajwa takbira tu, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha, bas hakuna kuswali, ni takbira tu. Takbira ile ni na nguvu kushinda takbira hii, lakini swala ya Idi hii ina thawabu nyingi kuliko swala ya Idi ile. Tuswalini, na ni uzuri kwenda kuswali na watoto, hata wale wasichana wadogo wadogo, zile ambazo kwamba bado haziangaliliki, sio tukue wasichana tayari wameanza na zifua zimeanza kurukaruka, zitukue zile miaka 6 kwenda chini watukue. Sayyidina Umar ndo aliyeka sunna hini, sema kusudi, lakini lengo lake zamani ilikuwa huwezi kuona wasichana ndiani. Sasa mimi nitakuoa kwenu, mtapataje kujua kwamba kuna wasichana wazuri? Nikiziona zile vijidogodogo kasema nitakuwa nikikisia huu miaka 6, angekuwa miaka 12, we ikiwa huu miaka 6 nywele ziko hapa, kama 12 zitakuwa kwa hapa. Umeona? Utapata kufanya nini? Kuwakisia hivi vijidogo ili ukisie watu gani? Lakini siku hizi hao wakubwa wao wenyewe wamejitolea free of charge. Huko lengo Sayyidina Umar aliweka ili kwa mwaka siku ya Idi ya mfungo 3 na Idi ya mfungo kwanza watu wapate kuona kumbe kwa Izudin kumezaliwa vijisichana, uonesha na wasichana bana, huu ndo first born wako. Mna wasichana watatu wakubwa. Shapata kwanza, shapata picha kwamba wako au hakuna. Manake huwezi kuja kumuuliza tu mtu, asalamu alaykum Izudin, una wasichana? Wewe tu kwa timing. Vipi Sheikh, mama zuri, huyu ndo first born wako? Ana brother yake wakubwa bwana, wa kwanza nishamaliza university, ana sister yake hata ana mimba. Ni huyo mmoja tu. Wako watatu hawajaolewa. Oh, mashallah. Oh, khairi sana. Siku ya pili ukimwona vipi, alhamdulillah, mama zuri, wale watatu washaolewa. Kidogo kidogo, umeona? Ulipata wapi? Kwenye swala ya Idi. Tukaambiwa tutoke sisi na vile vijibanati ambavyo vijidogodogo, twende navo tukaswali nao. Kadhalika kuna masala ya swala Idi. Je, tuswali kawandani au tuswali msikitini? Swali utakapo. Beba ona kawandani mbora kwako, swali. Bora beba na chandarua, siku hizi hapa kuaminiki. Usiende kawandani kisha ukala. Manake siku hizi hakuaminiki, mara mvua huwa hiyo, sio ukatoka mbio. Sasa ukaenda kawandani, beba na chandarua. Ila ni makosa kumwambia mtu swala ya Idi haitakiwi kuswaliwa msikitini, ni makosa. Lakini swala ya Idi ndiyo Mtume aliswali kawandani. Kwa sababu gani? Chati tujue.
Basi tu Mtume alipropukwa akaenda kawandani. Kwanza tuelewe kitu kimoja, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajua swala ya Idi ni kitu hakiji kwa mwaka ila mara ngapi? Mbili, mara mbili. Sasa kila Muislamu wakati ule alikuwa hapendi kuswali swala kama ile ambayo haipatikani ila kwa mwaka mara mbili, ila swali nyuma ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti hautoshi. Mtume ana nini? Ana akili, sio kina Izudin wa kuwata watu wakati kwenye yua. Bwana, maadamu moyo wao mwingi, hatutoswali tena msikitini, tutaenda kuswali wapi? Ili kila mmoja apate kusema mimi nimeswali na nani? Wajua ukiswali barabarani hukuja swali msikitini, utasemaje mimi nimeswali wa? Do ustadhi, ninakuja msikitini mwako. Maana yake wengine huniambia mwangu tutafutilia balaa bure kwa shigogi. Nakuja msikitini kwako bwana, naswali barabarani. Sasa umeona yeye haisabu kwamba ameswali wapi? Ameswali wapi? Barabarani. Na yeye alikuwa raha yake atakayoswali wapi? Ajihisi kuwa ameswali na mimi. Ni mfano, sijawaambia kwamba kuna watu watakuswali na mimi, lakini niweze kukupa mfano. Sasa wale wanaokuja msikiti wa Mtume swalla sallam wakaswali nje, hawajihisi kama ameswali na Mtume, kwa sababu Mtume ameswali wapi? Msikitini. Nyinyi ndiani mtasema mmeswali mahala pamoja? Kwa hiyo sote twendeni wapi? Kawandani. Sasa wewe ita watu kawandani, ho msikiti wako kuna watu toka hapa kenda Sarigoi, na yeye alikuwa hupita hapa tena akatoka hapo Kibulani hoyo mpaka Sarigoi. Wewe unataka kupigania watu wakaswali kawandani, si mwanzo wapigania hawa walioko jirani wa msikitini? Wakukubali ndani ya msikiti tu, unene msikiti wangu hautoshi. Sasa watu siku ya Idi hufurika, kwa hiyo wata nende na watu wapi? We Ijumaa, labda Ijumaa la mwisho la Ramadhani ndo uchapa tuko. Wajua kuna maimamu hufukuza watu misikitini. Mtu akakwambia bwana, mimi msikiti ule sendi. Kwa nini? Yule imamu bwana havutii, yule imamu yani imamu ndo sababu ya kumfanya mtu asije msikitini. Kwa hiyo na wewe ikiwa umefika namna hiyo kwamba siku ya Idi watu kutoka Mshomoroni, wengine kutoka Mtwapa wakakuilia wewe, hata mimi nitakuandama. Twende, wataka kiwanda gani? Serena angulia kule Serani. Si akanena Serena, kumbe Serena mbichi. Ewa, bichi isilimu ngasi kumoya. Badala watu kutembea na chupi waonekane watu tembea na kanzu. Na wazungu wote wataingia zombani wajifungie. Tumeeliwa huku huku yeo. Sikia Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allah, wazungu ndo siku ya kutoka. Kumbe watu maskini wamekuja kuswali. Alhamdulillah. Tumefahamu ha? Na wanawake pia ni sunna kuswali Idi. Na swala ya Idi ni sunna tuoge siku ile. Na josho la Idi ni kwa ajili ya Idi. Siku ile ya Idi ni sunna tuoge kwa ajili ya, wajua kuna kuoga kwa ajili ya swala, kama swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa kama huendi kuswali, si sunna ufanye nini? Kuoga. Kwa sababu ile josho kwa ajili ya kufanya nini? Kuswali. Swala ya Idi ni sunna uoge, hata kama umenena mimi siendi kuswali. Swala, lakini sunna uoge. Kwa maana hata mwanamke akiwa kwenye hedhi ni sunna aoge kwa ajili ya Idi. Mwanamke uko kwenye nifasi, sunna afanye nini? Aoge. Huoga kwa ajili ya ile siku ya Idi, si kwa ajili ya kuswali. Hata zile zizere na ziswali, na zioge kwa ajili ya nini? Ya Idi. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Na huingia wakati wake baada muntasafil layl, after midnight. Ukiona ile AM imekuya, ndio ile ndio inaitwa nini? After Midnight. Ehe, na wakati wa kuoga Idi, lakini uzuri baada ya alfajiri. Na uzuri zaidi ni pale wakati wataka kutoka kwenda kufanya nini? Kuswali. Na ni uzuri tukitoka kwenda kuswali tutoke tutumie ndia ambayo ni ndefu, lakini ni ndia ya kwenda kule. Mathalan, wewe uketi hapa kwa kina Arif, sawa, kwa rafiki yangu hapa Abdul Jabbar, unene watakuya msikiti Shibu, pite kwa yau mpaka kwa bin Uthman. Hiyo ni ndia ya kuya huku. Lakini wewe umeka wakaa mahala kwenda msikitini, hizi zote ni ndia. Hii ni short way, hii ni long way. Yani hii ni short distance, hii ni long distance. Tutakwambia tumia long distance katika kwenda, kwa sababu kila ukienda thawabu nyingi. Kurudi tumia shortcut. Na ni uzuri mkitoka kwenda kuswali muwe mwaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwingie msikitini. Na ni uzuri siku ya Idi kuvaa kilio ghali, si kala. Ijumaa ni sunna kala nyeupe. Ijumaa sunna ni rangi gani? Idi sunna ni ilokuwa ghali. The more expensive the more better. Kile ikiwa ghali ni bora siku ile ya Idi. Piga rangi ulitakalo wewe. Maana wengine kuna rangi mpaka ufunge mato. Mate. Kile ikiwa ghali ndiyo bora. Siku ya Ijumaa, siku ya Idi haisuniwi rangi, husuniwa nini? Al-aghla. Ama Ijumaa kila ikiwa nyeupe, ndio pale ukaniona mimi huanda kiandia kiemba, kofia, kiemba cheupe, juba, kanzu. Hata hizi kanzu za Kiomani sivai kwa sababu zina kala, nataka pure white. Siku ile siku ya weupe weupe tu. Sunna jamanini, wallahi taka msikiti siku moja ukiangalia kumetanda kala nyeupe. Kitu kwa umeona siku ya Ijumaa, wengine wa Manchester, wengine wa Arsenal. Hungojea mechi, sisi hungojea hutuba. Wallahi siku nyingine pole. Wallahi saa nyingine unaweza kuingia wewe imamu khatibu umekuwa kwa kuchelewa, ukiingia ukaona ile line up. Mimi nimeingia theater hapa, nimeingia msikitini. Subhanallah. Haya, mtukulie wakati, masala nilikuwa nayo marefu zaidi haya ya udhiya. Kwa hiyo tumefahamu. Jamani, tutahadharini. Siku ya Idi si siku ya kupigana makamama na wanawake. Siku ya Idi si siku ya kupeana mikono na wanawake. Wajua nikikwambia wanawake, yani wanawake ambao si maharimu. Mwanamke akiwa maharimu yako, hoyo haambiwi mwanamke, hoyo ni wewe. Kama wewe kumsalimia mamako, wewe utanena mimi nimefuatana na mwanamke. Kama umefuatana na mamako, umefuatana na mamako, utanena mimi nimefuatana na mwanamke? Umefuatana na sister yako, utanena mimi nimefuatana na mwanamke? Umefuatana na mke wako, utanena mimi nimefuatana na mwanamke? Ule waji proud, she's my wife. Lakini ukiwa si halali yako, hoyo ndio mwanamke, usimpe mkono. Sio nipe mkono wa Idi, mwambie sikupi mkono wala guu. Hatari. Na wanawake tuwakataze kuwa sprayed wanaume. Maana kuna vijana jike navyo vitatange. Shemeji, ngoja nikutie mafuta. He, kwani hana mikono? Wallahi kuna wanawake nzitatange kweli. Mtie mafuta mumeo, mtie mafuta ndugu yako, baba na mama, au baba mmoja au mama mmoja, mtie mafuta mjombako tu, ami yako tu ambaye hafai kukuoa. Wengine waate wao wenyewe wajitie. Na wanawake hawa mara nyingi hawatii waume zao, nenda wakati ya mijanaume mingine, na lile dume likanyosha shingo na huku shemeji, na huku shemeji.
Mwambie mke wako hakuna mambo kutiana mafuta hapa. Ajaye kahawa atie mwenyewe, hakuna waiter hapa. Tena fahali likatizie kwenye kochi, si utusavu basi wife, savu mashemeji zako hao. Mwambie we mke, wajua wanawake huona kumjibu mume katika haramu ni haramu. Kumjibu mume katika haramu ni wajibu. Akikwambia mtilie shemeji yako, mwambie haifai. On the spot. Direct tena, hakuna kusitana sitana. Haifai, ni haramu mimi kumsavu yeye. Basi mletee yaya. Hey, ili fahali kwani likijitilia chai ndo litakuwa nio? Liate lijitilie chai. Latakalie basi linalifungua na meno lilishwe. Tutahadhari haya mambo. Haya mambo huharibu thawabu za Idi. Ni siku ya kuangalia maskini, ni siku ya kuangalia wanyonge, ni siku ya kuwapumbaza wagonjwa. Tukua mfuko wa fruit, nenda hospitali siku kama hiyo. Angalia wasokuwa na uwezo, waangalie. Wewe mwenyewe utaziona kuna sura haziyui kula tufaha. Pengine ukimpa mwanzo atakuuliza maembe gani haya? Ndio mwanzo kulishika live. Wallahi jamanini, kuna watu hayajaliwa kulishika lile apple. Siku ukimpa atakuuliza, hey, maembe ya siku hizi maembe, wanadamu wamekuwa na tili, haya maembe pia na kitobwe juu na chini, kumbe ni apple. Subhanallah. Siku ya Idi angalie, sikia bwana, nunua hata kama maapple mawili, pita hospitali karibu na wewe, mpekee mgonjwa, mtie furaha jirani yako. Haya, tuingie katika mada ya mwisho kama tutaitoboa. Mada yenyewe ni udhiya. Udhiya ni jina la mnyama anayechinjwa kwa ajili ya siku ile ya udhiya. Ile siku huitwa Eidul Adha. Imeitwa Eidul Adha kwa stori ndefu, lakini ni kwamba baba yetu Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam alikuwa tayari kusacrifice kwa maamrisho alioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kudhahi ni kusacrifice, ndio maana kudhahi. Adha yani amejitolea. Wengine wakanena adha ni kudhahi ni kufanya jambo wakati wa dhuha, wakati wa jua limetoka. Nabii Allah Ibrahimu kwa kisa kirefu, ilipokuwa yeye ataka kumchinja mtoto wake Ismail, Mwenyezi Mungu akasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjo kilokuwa kikubwa, naye ni kondoo. Na ndio wanazuoni sura walivyosema, wakasema kondoo ni bora kuliko mbuzi, ila Waswahili hawapendi. Waswahili hakuna mnyama mkorofi kwao kama kondoo. Ajabu, hawayui tu. Wamemtia na ila ati una baridi yabisi. Mwenye baridi yabisi yeye amemtia kondoo. Wallahi Waswahili hawayui nyama. Kondoo, he, kuna nyama ntamu kama kondoo? Kondoo ntamu. Wayua kondoo ana tabia moya. Kondoo ana tabia ya kutumbua maradhi. Kama una maradhi yamejificha, yule kondoo fanya nini? Huyatoa. Sasa wewe waweza kuwa siku zote wajiona uko sawa, kumbe ndani una nini? Una maradhi. Ukila nyama ya kondoo sema mimi nikila yantia homa. Haikutii homa, hukutoa homa. Wewe huelewi wewe tu. Kondoo ni dawa, hakuna nyama dawa kama nyama ya kondoo. Na huku kwetu miskini mijapwipwi, maana ile mikondoo na mizuka mno, yote imeinamisha kichwa. Ni rahisi kushinda mbuzi. Arabuni kondoo ni ghali kushinda mbuzi. Kondoo ashikiki kwa sababu wamuyua thamani yake. Sisi kwetu kondoo, mbuzi utapata 5,000 6,000, kondoo utapata 3,000. Bei gani ile? Maana yake hakuna tali ulizao. Sasa bora katika kutinda ni kondoo. Ikiwa utatinda wewe peke yako kwa mnyama kwa kukutosha wewe peke yako, Lakini wataka kutinda bora, wewe peke yako tinda ngamia, kwa sababu ngamia utaweza kuwaganyia watu, na sadaka kila ikienea, wajua siku zote alibada almutaaddiya ila ghairi ni bora kuliko ibada ikiwa itakuwa kasira kwako wewe peke yako. Urongo, nyama ya ngamia na nyama ya kondoo itakaogawanyia wengi ni nani? Nyama ya ng'ombe na kondoo. He, likondoo hilo nalo tukiliona kondoo hilo limekuwa sawasawa na ng'ombe, kondoo la kijini hilo. Sasa mtu kama yeye peke yake anene, ustadhi, mimi peke yangu nina uwezo wa kutinda ng'ombe, mimi peke yangu ng'ombe mzima, je, nitinde kondoo? Nakwambia tinda ng'ombe, kwa sababu ng'ombe nyama yake itagawanyia watu wengi zaidi. Tuko sasa Nabii Allah Mungu akamletea Nabii Allah Ibrahimu, usimtinde mwanao Ismail, tinda huyu kondoo. Ikawa ndio sunna siku ya Idi, mwenye uwezo na yeye afanye nini? Atinde. Na dalili katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia inna atainakal fasalli lirabbika wanhar, swali utinde. Ingawa imekuwa haikunena wadhbah, kwa sababu dhabhi ni mbuzi, kondoo, ng'ombe ndo hutindwa. Ngamia hatindwi, ngamia hufanyiwa nahar, hudungwa kisu tu hapa, ndo nahar ile. Dunga kisu hapa gar, basi. Ngamia hatindwi, hakuna ngamia aliyekuwa utini kama kondoo na Dungwa kisu akishakuanguka ndo vutwa, wala hakuna ile mambo Kiswahili ati ngamia uraiwa, tafadhali. Hakuna tafadhali baba. Tafadhali. Nani wakuambia tafadhali? Atakwambia haya sasa ni tinda, mmekubali. Yale mambo ya Kiswahili hakuna kuraiwa. Mimi nimeona sana ngamia wakitindwa sana, upita tena wale watindao ngamia mashallah wako sharp, mara moja kuangushia ngamia karibia 30 40. Ama katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini akranaini, aliwahi kutinda udhiya kondoo wawili wenye rangi nyeupe wenye pembe. Wajua kila likiwa na pembe hayawani, kila likiwa na pembe haswa hawa hayawani hawa, ila ngamia sijawahi kuona ngamia mwenye pembe. Wako ngamia wenye pembe? Lakini ng'ombe kawaida ya, lakini ng'ombe wa Uganda nao pembe zao wamezidi, nyama zote ziko kwenye pembe. Maana yake ng'ombe wa Uganda hapiti pale mlangoni kwa mipembe. Pengine ukamwona amesimama Henry mbele Henry nyuma, pembe zimeshika miti huku na huku. Lakini kama hawa kondoo na mbuzi, mara nyingi kila akiwa na pembe ni dalili ya kuonesha kitu cha kisawasawa. Dhabahuma biyadihi, aliwatinda yeye mwenyewe Mtume swalla sallam, aliwatinda yeye wenyewe. Uzuri ikiwa wewe mwenyewe wajua kuchinja, mwambie ule mchinjaji, nipe, shika kisu chinja, alafu mwache yeye afanye nini. Na kama hujui, nitakupandia mimi. Funga mbuzi yu ile ngozi ya hapa juu, fanya toa toa kidogo, kisha tia kamba, piga honda moto, vuta, ngozi yote itatoka. Chap chapu, piga moto tuetea gea. Bora mbuzi umemfunga vizuri, ngozi yote ile. Kule Yemen mashallah, mbuzi wao hakuna kutuna kwa kisu. Ule mbuzi akisha kunini huweka mkono, huvuta tu namna nini, moja kwa moja. Si ajaliwa tu kumwona mtu. Sisi hula nini wale mbuzi wao. Akishakupasuliwa ile ngozi namna hii, akapasuliwa mpaka mwisho, hushikwa tu ile ngozi, basi moja kwa moja, moja kwa moja, haisumbui wala nini. Na ikisha kukatwa hapo, enda sufuriani. Huku kwetu mwanzo mpaka itiwe omo na jiki, usafishwa nyama. Ukipewa nyama nyeupe, wallahi ukienda kwa hawa wafugaji wa Somale, wa Oromo, wa Orma, Waborana wakikupa ukiwaendea kule, sio hawa waliokuwa miini nao, hawa waliokuwa miini nao mpaka watie mahawaji na nini na wale wa kule nyama vile vile tu imetoka kwa mnyama kwenye chungu, huwa tamu, huwa tamu. Ndio Waarabu pia. Mwarabu nyama yake hataki iguse maji, ukwambia sumu ya maji, ya nyama maji. Ndio sio? Hakuna hapa wafugaji? Ndio sumu ya nyama maji. Ha? Meketi nao mimi nimejifundisha kutuna na kutinda kwa wao. Kenda mahala tukua ujuzi. Mimi nachinja mimi mwenyewe, sitaki kuchinjiwa. Kama ni mbuzi, ng'ombe, ngamia sijawahi wala sitaki kujaribu. Sije nikakosea akanitinda mimi. Ha? Naam? Niye nkutindie? Wako watindaji huko kwa tukue. Mwambia mtu ni zuri atinde mwenyewe, unaambia mimi nitakuwa nikutindie. Na ni uzuri wakati wa kutinda, ni uzuri useme bismillah, Allahumma taqabbal minni. Lakini suala, ikiwa hukupiga bismillah haisihi? La, sisi madhehebu yetu sisi Imam Shafi ni sunna bismillah, kwa sababu ile aya iliyozungumza kwamba wama lakum la alla taakulu mimma lam yudhkari, maana yake ni kula kilotindwa na mtu ambaye kwamba yeye hamtaji Mungu, yani si Muislamu. Maanake Muislamu yoyote kawaida yake ni kumtaja nani? Kwa hiyo hata pale wakati wa kutinda, mbona ukupiga bismillah wewe bwana? Niete mimi kama humtaki. Muhimu amwekeze kibla, muhimu amwekeze kibla. Na ni uzuri katika kutinda, ni uzuri katika kutinda, asitinde mpaka akamaliza akakiweka kichwa mbali na nini na mwili. Usitinde namna hiyo. Wajua, nikwambie, kila kitu kikiwa mbali na mwili hufanya nyama iharibike haraka. Wajua kuna communication yatoka kwenye mwili ikaja kwenye bongo ikamfanya ule mnyama alainike, ukapata nyama yake imekuwa laini. Ukipambanua hakuna mawasiliano, huwa ule mwili watafuta mawasiliano, kuna kitu fulani kiasiliana nacho, kitu kiko mbali, hakuna bluetooth baba. Kile kitu kishakiweka mbali, hakuna tena mawasiliano. Na ndio ukaona Uislamu, wewe utaona kwamba si mmeshamtinda mwate. Usiwe haraka kupambanua kichwa na mwili, ni makosa sana. Washafanya experiment, ndio mwaita nini, yani mukarana, kukatindwa mbuzi wakati mmoja, wewe umepewa mbuzi chinja, wewe umepewa mbuzi chinja. Huyu ukaambiwa ukichinja maliza kichwa, huyu ukiambiwa ukichinja acha kichwa. Kisha wakawekwa wale mbuzi, yule alikuwa kando na kichwa akaharibika haraka kushinda huyu, na si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu. Wakaona Mtume swalla sallam alipokataza kupambanuliwa kichwa na mwili hakukataza kwa ujinga, alikuwa ameshapewa elimu na yule alomruhusu kutinda. Hikma ya kutinda ni kuhuisha ile sunna ya babetu Ibrahim na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa uwezo wa kuweza kutinda. Huna uwezo ungetinda, mpaka umetinda kwamba nani alikupa uwezo wa kutinda? Allah. Je, kutinda ni lazima? Wamekhtalifiana wanazuoni, lakini kauli yenye nguvu ni sunna muakkada, yani sunna yenye uzito, yani yenye nguvu sana, muhimu sana kwa mwenye uwezo. Na hii ndio kauli ya jamhuri ya madhhabi ya Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal, na katika arjahil qaulaini ya Imam Maliki kwamba ni sunna muakkada, na ni moja katika riwaya mbili za Abi Yusuf. Na wanazuoni Wametoa dalili hadithi ya Ummi Salama inayozungumza idha dakhalatil ashru wa arada ahadakum, ikiingia yale masiku 10 na mmoja wenu akitaka kutinda, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi, asikate kucha zake wala asikate nyele zake. Na hii pia si lazima, ni uzuri. Ukitaka kata, na waweza kukata na waweza kutinda. Sasa dalili ya kuwa si lazima ni neno la Mtume aliposema wa arada ahadukum, na akitaka. Haiwezi kuambiwa ukitaka ila kwa jambo ambalo kwamba si lazima. Ama ambalo ni lazima utaambiwa ukitaka. Mtu mathalan ni lazima wewe uende kotini, atakwambia ukitaka ndo, usipotaka itakuwa ni lazima hiyo. We lazima ukuje, maana yake ni lazima. Sasa Mtume atuambia atakaye kutinda asinyoe, asikate kucha. Lakini pia hii wanazuoni wamekhtalifiana. Jamhuri ya wanazuoni wamesema ni uzuri, si haramu, kwa maana lau kakata wafaa kutinda. Manake kuna watu mpaka sasa hawana nia ya kutinda, wenyewe wamejikatia nyee, wenyewe wamejikatia kucha, mara kesho Mungu amempiga nyota. Manake kuna kupigwa tochi, kuna kijinyota, kuna kupigwa mwezi, kisha kuna kupigwa jua. Umefahamu ha? Sasa Mungu pa bwana siku hiyo pata zare, alikuwa hana azma, memtengezea mtu funguo, ule bwana alikuwa huna tamaa. Tumekuwa bwana bwana, sisi bwana ni upi bwana haswa mwenyewe hapo. Ule amekata tamaa, funguo hunu hakuna weza kutengeza. Bwana akamtengezea, akampa zare 50,000, funguo utengeza kwa 500, kwa pewa 50. Haamini, zote zangu hizi, zote zako, mara itatinda mimi. Na mwenyewe ameshakata nyee, ameshakata. Afaa hafai? Afaa. Hatutamwambia kwamba umekata kucha usitinde tena. Atinda. Kule ni uzuri, na lengo na madhumuni ni kuifananisha na yule alohirimia. Kwa nini? Kwa hija. Ule hakati kucha, hakati nyele mpaka afanye nini? Atinde. Na wewe jifananishe na yeye, umetia nia utatinda udhiya, sikate kucha, sikate nyele mpaka umalize kufanya nini? Kutinda. Tofauti yetu sisi na wao ni kwamba wewe huwezi kutinda kabla hakuyaswaliwa Idi. Yeye aweza kutinda kabla kuswaliwa Idi, kwa sababu yeye hana Idi. Wewe mtindaji ndio Idi. Idi ndio ikufanya wewe uweze kutinda au sitinde. Na hapa takaifahamike, si lazima wewe uswali Idi, lakini ni lazima kuwe Idi imeshafanya nini? Imeshaswaliwa. Kwa maana lau wakati wa kuswali Idi haujaingia ukitinda, huyo ni mbuzi wa sadaka, sadaka tu. Hata ule wa udhiya si ni sadaka, lakini huyu ni mbuzi wa ya Allah. Manake huyu haitwi udhiya, huyu hataso kwa Muislamu weza ukampa. Tuko haya, twendeni. Je, kutoa udhiya na sadaka bora? Bora ni udhiya. Nini tofauti? Sadaka waiwa udhiya, mimi siwezi kuita mtu nani wewe? Ha? Ina kama upanga Muhiddin. Ha? Muhyiddin si Muhdini. Muhyiddin. Wajua maana Muhyiddin? Nini maana yake? Mwateni yeye mwenyewe. Maana yake nini? Kuchangisha, mwenye kuihuisha dini. Haya, sasa Muhiddin. Mimi nikamchukua Muhiddin, Muhiddin, shika huu mbuzi wako. Nikinena mbuzi kuna tofauti nikikwambia huu mbuzi wako na nikwambia Muhiddin tukua hii nyama yako. Tofauti nini? Mbuzi? Kwani ngoja siwezi kumpa nyama ya mbuzi nzima? Tofauti nikimwambia mtu tukua huyu mbuzi wako na nikamwambia tukua hii nyama yako, tofauti yake nini? Wallahi wanawake huku wahujibu kwenye mitandao, nyinyi mijinume nyinyi. Salal. Ndoni mniulize wewe maswala mingi haya, tofauti nini? Mzee hebu nisaidie, tofauti nini?
Ha? Tofauti, umesikia? Tofauti, mbuzi hajachinjwa, nyama. Sasa mtu akampa mtu, shika mbuzi huyo, sadaka ufa, lakini udhiya mpaka ufanye nini? Udhiya uchinje. Tuko aiwa. Sasa tumeambiwa udhiya lazima tutinde. Mtu akanena mimi udhiya wangu mara nitaka kujenga msikiti. Wamekuya watu, ndugu zangu Waislamu, tuna msikiti tutaka kujenga. Yeye una mbuzi 50 ataka kutinda, akatoa zile senti za mbuzi 50 akanena haina haja, hii ndio udhiya. Je, itahesabiwa ni udhiya? La. Mgonjwa ni jambo la kheri kubwa sana, amemwokoa mgonjwa mmoja, lakini je, tutamwambia kama alofanya udhiya? La. Udhiya haiendi ila kwa kutinda, na udhiya haiendi ila utinde hawa wanyama ambao kwamba tutakuelezea. Haya, sasa katika Uislamu kuna kitu itwa akika. Unajua akika? Akika ni sunna. Ukizaa mtoto kama wa kiume umchinjie mbuzi, kama wa kike mbuzi. Haona okay, watakaojua kwamba mwana walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume utindwa mbuzi wawili, mwanamke mbuzi mmoja tu. Sasa imeafiki mtoto amezaliwa siku ile, kesho ni Idi, ukasema oho tu nitafanya ni hakika na ni nini? Mwambia la, haitoshelezi. Hakika ni lazima awe mbuzi, hakunuiliwa ila nini? Hakika. Tena nataka niwafahamishe, hakuna katika masala ya hakika ati sivunde mifupa. Sasa utakuwa fisi ule hiyo na mifupa yake vunda mifupa, wala hakuna ati masala lazima ukaizike. La, kama nyama nyingine, mifupa ukila ufanya nini wewe kwenye nyama nyingine? Ha? Tupa na hiyo tupa. Ambia ati lazima uizike, uzungule mahala sionekane. Sionekane. Hei, sasa ndo atakutia kwenye shirki wewe. Vunda mifupa. Wale wasovunda husema Mwenyezi husema hufananisha, inshallah Mungu amhifadhi mtoto wangu asivundike mahala kama huyu mbuzi hakuvundika mahala. Wale wavundao husema ya Rabbi, mimi nimemvunda huyu mbuzi na nakuomba ivunde nafsi ya mtoto wangu isipende dunia. Bora ni ipi hapo? Kuvundika kiungo au kuvundika nafsi? Vundika nafsi, hata vundika kila mahali, lakini nafsi yake sasa jitu zima, lakini hamu yake dunia tu, liko tayari kudhulumu, liko tayari kujepa, liko tayari kunyanyasa, liko tayari kupokonya. Udhihia hiyo imemdhuru na halivundiki hata likipigwa mboko. Sasa ima nifanye udhihia na hakika zote ni sunna, ndiyo sio? Mumechoka, mtanena salamu alaikum. Udhihia ni sunna na hakika. Sasa wewe wataka zote kufanya, lakini huna uwezo, ima ufanye hakika, ima ufanye bora. Fanya ipi? Fanya udhia. Huko. Kwa nini? Kwa sababu udhia ni yako wewe, hakika ni ya kumfanyia mwate mwenyewe. Akiwa mkubwa atajifanyia hakika. Kama hujawahi kufanyia hakika, fanyia hata wewe mwenyewe. Waweza kujifanyia. Sema mimi kwa ni kijana kitoto. Wewe kijana kitoto kwa babako? Kwa babako wewe ni mkubwa? Wewe kwa babako ni mkubwa? Bas. Mimi ni mkubwa kwa isokuwa babangu na mamangu. Kwa wanangu mimi ni mkubwa, lakini na mimi kwa babangu na mamangu bado ni nani? Bas, tafanya mimi mwenyewe. Ha? Bado nadekezwa. Yo ukimwambia mama tumbo niuma, atanambia maskini nani? Mwanangu. Umeona? Bado mimi mwana. Mwana gani na ndevu nyeupe? Kwako wewe. Lakini kwa mamangu hazihesabiwi hizi. Malaika hawa.
Ndio ushe. Sasa hujafanya udhia wala hujafanya, wataka udhia, wataka na hakika, utangulize ipi? Tanguliza udhia. Je, kutinda udhia lazima tutie nia ya kwamba hii ni udhia au yatosha ukitinda? Mtume atuambia innamal a'malu, tia nia. Ima tia nia kwa kuainisha huyu mbuzi huyu ni wa nini? Wa udhia, tosha. Siku akitinda ushatia nia. Lakini huyaainisha kwamba huyu, wajua ukiainisha kuna mawili, ina maana hufai kumbadilisha wala hufai kunena basi wata wetu kwa huyu kafanyia harusi, mimi nitanunua mwingine, kwa sababu umeshamwainisha huyu wa nini, kwa sababu tayari kama umeshamtilia nia bado siku yake tu kutindwa. Lakini sasa hujaainisha siku ile ya kutinda, ima tia wewe nia au mwakilishe ule anayekutindia afanye nini, akutilie nia, au wewe nenda mbuzi yangu. Maana kuna wengine hata mbuzi hawajui. Halo, nataka mbuzi wa udhiya, huletewa wakatindwa, yeye hayui kamwe nalo tia nia, yeye hakutia nia wala hakumwakilisha mwenye kutinda kufanya nini. Na katika makosa yafanyao kuagizia mbuzi tu, ukaletewa mbuzi ambaye kwamba hafai katika udhiya kama tutakavyokuja, lakini ingawa wakati haunitoshi, wakati umenibana sana, na huku kuna masala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tuelewe, hufai katika kudhahi kumpa yule mwenye kutinda malipo, iwe ni ngozi, zitwa, miguu, na hafai kula ile kunegotiate, sio nga 250, fanya 200. Hakuna kwenye udhiya, hakuna. Akikwambia 300 msikate kipande hichi mkawatumia wale watindaji. Maana salala jamaa, hizi klipu zangu umekuwa huzipigania, utafikiri ni wale wolf dogs wale, sio mbwa mwitu wale wakipambana na swara, kila mmoja apigania mapande. Ila hii msikate mkawapekea. Akikwambia 300, sio basi punguze bana, mbuzi 10. 300 mbuzi 10, fanya hesabu ngapi hizo? 3,000. Mwambie bwana punguze, fanya 250, kuna na ngozi, kuna na zitwa. Tukwa mwenyewe. Haifai kumuhesabia ni malipo yake ngozi, matumbo. Kula wewe hayo matumbo, kula mwenyewe matumbo, lakini hufai kumuhesabia ni katika nini? Ni katika malipo yake, ni haramu, haifai. Haya, tumalizie malizie. Wakati wa kutinda. Wakati wa kutinda huingia baada ya kuswaliwa swala ya Idi, ni bora na kabla ya zawal. Tuswali Idi. Mtume swalla sallam atuambia mwenye kuswali swala yetu kisha akatinda, wadhabaha dhabihatana, katinda yani namna sisi tutindavyo, hiyo ndio udhiya. Lakini atakayekutinda kabla ya swala, fadhalika au fatilka shatu lahmin, honi mbuzi wa kuliwa nyama tu, sio wa udhiya. Udhiya yataka uswali kisha ndio baada ya swala ukafanya nini? Ukatinde. Na ndio ukaona Idi hii ni swala huwa mapema nini, ili tupate nafasi ya kufanya nini? Na ni uzuri baada ya kuswali sende kuangalia huyu, sende kunwa kahawa, sende kunwa mwanzo awalu ma numsiku bihi. Mtume sasa anasema ibada ya kwanza tunatakiwa tuifanye baada ya kuswali ni kuchinja. Sasa kila mmoja akutinda, watindaji hao watapatikana wa we tinda, kisha mwambie mtu ukimaliza huko ndo, lakini ushamaliza kufanya nini?
Kuchinja. Tuko hata wale watindaji, ametukua watu 10, aweza kumwambia bwana, mimi nitakuja kuchinja tu mwanzo, kisha baadaye nitakuja kufanya nini? Kwa sababu nitaka kumtindia huyu, nimtindie huyu. Usimcheleweshe, maana haitakiwi. Ni uzuri siku ile kwenda kuwatembelea wagonjwa mwanzo, lakini tinda mwanzo, fanya nini? Ukimaliza kuswali ni uzuri mwanzo uende ukatinde. Kama mwenyewe wajua kutinda, tinda mwenyewe. Hujui basi hudhuria sehemu ya kutindwa. Na ni uzuri kama ilivyokuwa katika hadithi, mtu mmoja ni bisha mbuzi, na kama tulivyozungumza, kondoo ni bora kuliko mbuzi, na kondoo yuwatosha akiwa na miezi 6 kwenda mbele. Mbuzi hatoshi kwa miezi 6 mpaka akamilishe mwaka. Tahadhari, hawa wauzao mbuzi wengine si wa kweli, ukwambia hiyo ina miaka 4, kumbe hata mwaka mmoja hayamaliza. Wajua kuna watu hukulia makuzi makubwa we, na kuna watu ukiwaona wewe ukaambia huyu amebalighi, shabalighi huyo, amebalighi. Na mwingine ukiliona ukaambia jana toto lile bana bado. Na hayawani pia wako namna hiyo. Leo mimi nimeenda mahala nikamwambia jamaa, huyu mbuzi, hawa mbuzi wa udhiya. We, mnamuuliza yule mwenye mbuzi, huyu mbuzi ana miezi mingapi? Miezi 8 9. Akamwambia umeona? Hafai huyu udhiya. Wewe ungetinda ukahesabu umefanya udhiya, kumbe umeitindia mbuzi wako. Kamwambia mbuzi utamuona manake hayamaliza lile bele latini. Kanambia ustadhi, wewe umefuga wanyama? Kaambia sikufuga wanyama, lakini nawayua wanyama. Nimezaliwa kwenye wanyama mimi. Sitoki New York huko. Mbuzi mpaka muone kwenye TV. Tumeishi nao wanyama, tuwaelewa wanyama. Amekwenda kusanyiwa hayawani hawastahiki kutindwa. Kwa hiyo lazima uyue. Naona hapa palipobakia tukome inshallah, hata kama sitokuwa ya tena hapa msikitini kulitoa hili darasa kwa sababu ya safari, lakini mutalifuatilia miaka inaotosha kwa ng'ombe, kwa kondoo, sunna za kutinda, natakiwa sunna zake ni sunna gani? Inshallah nitalimalizia kwenye YouTube, utaipata ukamilifu wa darasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam,